Ilivyokuwa. Maji yanatiririka, leo sioni hata maji yanapotiririka. Sasa tumeharibu mazingira. Sasa huenda ni kweli kwamba pia wafugaji wamejaa hapa. Sasa lazima na wenyewe tuwapange warudi ambako walikotokea. Na sisi lazima tuanzishe program ya kupanda miti. Inawezekana, Mstahiki Meya. Hatuna hiyo kacha. Hatuna kabisa hiyo kacha. Tunakaa sehemu, mtu anajenga nyumba, yuko tayari aweke paving, lakini kupanda miti hata mitatu kwenye nyumba yake hawezi kuifikiria. Kwa hiyo lazima hili jambo tulifanyie kazi, na naomba sana Mstahiki Meya tuanze mwaka huu. Tuanze mwaka huu na mimi niko tayari kushiriki. Watu wa maliasili, watu wa misitu, watu wa mazingira, fanyeni mipango ya kuandaa mbegu. Na bahati nzuri katibu tawala huko na asu uzalishaji akae nao wajue mwaka huu tutaanza kupanda wapi. Kama ni kupanda kwenye milima ile, twendeni kule tukapande ile miti. Lakini la pili, ikiwezekana Mheshimiwa Mstahiki Meya, tutengeneze bairo ili kila familia ipande miti kuzunguka kwenye nyumba yake. Lazima tufanye transformation, jambo hili linawezekana. Lakini la pili, barabara zetu hizi za kuingia na kutoka hizi, tuwe na program ya kupanda miti. Kama watu wanafanya biashara kwenye maeneo yao, hivyo wewe unafanya biashara hapa kwenye frame hizi, unashindwaje kupanda miti miwili au mitatu ambayo kila siku unafungua unafanya biashara? Na watu wengine miti ikipandwa ndio wanageuza kuwa sehemu ya kivuli na ndio sehemu ya kufanyia biashara. Kwa hiyo niombe sana tufanye hivyo na tutengeneze program ambayo itatusaidia kuhakikisha wananchi wanapanda miti.